Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Kumekuwa na mambo mengi ambayo yamesemwa kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook wametengana, na hizi speculations zilianza wakati ambapo Dem wa Facebook alipokuwa na birthday party yake, siku ya kusherekea siku yake ya kuzaliwa ambayo ilikuwa November 17th, na wengi wakawa na matarajio makubwa kwamba Oga Obinna angeweza kufika pale na kuweza kucelebrate birthday ya baby baby Dem wa Facebook, lakini hilo alikuweza kutendeka, ikapelekea wengi kusema kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook wametengana. Na kutia kidonda zaidi ni kwamba hiyo wiki hapakuwa na weekly show, na few days later Oga Obinna akaenda mbele na kudisclose kwamba the weekly show ilikuwa postponed until further notice, kwa sababu mafans wamekuwa wakiwaingilia kiundani, na kuna wale ambao waliweza kudokeza kwamba wamekuwa wakiwapiganisha na kuwakula kichwa, kitu ambacho alisema kimekuwa kikimaliza bond between them, na akasema kwamba hili jambo limeweza kufanya wao kuweza kukosa moral ya kupiga kazi, na ikafanya mafans wao kuweza kuamini kwamba wametengana ni ukweli, kwa sababu hawafanyi kazi pamoja. Lakini kitu ambacho nimeweza kuja kunotice ni kwamba it was a mind game, na pia walikuwa wakitucheza, na hii ni kwa sababu ukiangalia vyema kabisa Dem wa Facebook, despite kuwa na allegations kwamba wamekosana na Oga Obinna, amekuwa akipiga content na anavalia nguo za Obinna TV. Na ukiangalia pale kwenye hii picha hapa hivi utaangalia imeandikwa Baby Baby Obinna TV, na hii inaashiria kwamba ni kipindi tu walikuwa wanatupiga, kwa sababu wacha nikuulize, ukikosana na mtu unaenda ukimwonyesha bado mko pamoja? Rahasha. So inaonyesha kwamba Dem wa Facebook na Oga Obinna wapo pamoja, na ila tu ni inaweza kuwa ni kana kwamba wana crowd chase ama wanatucheza kiakili, wanajua whatever they are doing at the end of the tunnel inaenda kuwa benefit. Na kitu kingine niliweza kunotice kwamba wanafanya kazi pamoja na pia hawajatengana ni kwamba a few days ago Oga Obinna aliweza kwenda kwenye ukurasa wake wa social media na akaonyesha new contract signing ya Dem wa Facebook, na ukiangalia vyema kabisa kwenye hii contract pameandikwa Millicent Ayua. Na hapo kwenye hiyo boardroom ukiangalia vyema kabisa palikuwa na Oga Obinna na maneja wake Roba Mzito mwenyewe, na hapa hivi walikuwa wakipiga mawantu na kuweza kusign contract ya Dem wa Facebook. Na cha kushangaza hivi leo ni kwamba Dem wa Facebook hivi leo aliweza kushare the same video akienda kusign contract with this supermarket inayofahamika Power Star. Cha kushangaza zaidi ni kwamba the same same boardroom ambayo Oga Obinna alikuwa a few days ago is the same same boardroom ambayo Dem wa Facebook amekuwa kwenye hiyo video. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba katika hiyo contract signing ambaye yako present pale ni meneja wa Oga Obinna Roba mwenyewe, na hapa Dem wa Facebook anasaini wakiwa pamoja. Hapa hatumuoni meneja Wa demu wa Facebook ambaye anafahamika kama Andrew Mwiko kuwa present. Maybe alikuwa pale lakini hakuweza kuonyeshwa, we don't know. Na ukiangalia vyema kabisa, hii ni ishara tosha kwamba Oga Obinna na demu wa Facebook wanapiga kazi pamoja. Hapa amna ati walikosana, ila tu ni kucheza, wamekuwa wakicheza mafans ndiposa wazidi ku strengthen bond between them na between their fans. Na ukiangalia vyema kabisa utakubaliana nami kwamba Oga Obinna ako na experience sana na understand industry ya entertainment hapa Kenya, na anajua most techniques ambazo anafaa kuzitumia ama anazitumia ndiposa azidi kuwa very popular, na jinsi ambavyo ameweza kucheza na mind za mafans na Wakenya kwa ujumla na issue ya demu wa Facebook eti kwamba wametengana, utakubaliana nami this guy is genius guru, na anajua jinsi ambavyo na win Wakenya na mafans wao kuweza kuwafuatilia kabisa na kuweza kuwaonyesha undying love na support pale, na inamaanisha kwamba Oga Obinna na demu wa Facebook hawajatengana na watazidi kufanya kazi pamoja, kwa sababu hivi sasa Oga Obinna ndiye anamtafutia demu wa Facebook deals. Na ukiangalia vyema kabisa kwenye hiyo contract ambayo Oga Obinna aliweza kuonyesha video a few days ago, inaweza kuwa kwamba Oga Obinna aliweza kufika pale na kuweza kusoma terms and condition na pia kuweza kuangalia kwamba if the contract ambayo demu wa Facebook aliweza kuisign hivi leo kana kwamba it's so favorable sana katika huyu mwanadada, ndiposa aweze kuisign isikue baadaye itaweza kumkalia. Na kama mjuavyo, Oga Obinna akona experience sana katika contract signing, na hapo awali aliweza kudokeza kwamba aliweza kusign contract moja mbaya na ikaweza kumcost channel yake. Guys, that's all for today. Na kama we ni mgeni katika hii channel yangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikiwachilia video mpya unakuwa wa kwanza kuipata. Inshallah